Aikari kuma kaunti ya Kajiado matabanĩtie mũrũrũngano ũyũ thutha wa cibũ na gĩkundi kĩmwe kũnyitanĩra na kwenderia aikari aya maĩ makiuga ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire.
Tumekaa muda mrefu bila maji. Maji ikapatikana, kuna chifu mmoja enye amekuja kutumia wakati enye tuko ya corona, wakati enye shule imefungwa, wakakuja kutumia hiyo wakati kuuza maji. Hiyo ndio hatutaki.
Kwa ihinda rĩrĩ, aikari aya nĩmahingĩte mĩberethi ĩno makiuga makahingũrĩra mĩberethi ĩno rĩrĩa kĩhonia kĩa ũrĩa mekwamũkĩra maĩ maya gĩkoneka.
Tulikuwa tumesema kama wazazi wa shule, hii maji ilikuwa ya shule, imebadilishwa sasa inafanyiwa biashara. Kuna chief anashikana na watu wa, kwanza huyo ni mtu kwanza ni mzee kijiji. Sasa hatujui kama mzee kijiji anaweza kuja kukutana kushikana na chief kuuza maji. Tulisema sisi kama wazazi wa hii shule tunataka county commissioner akuje hapa na minister wa county wa Kajiado. Na kwanza kama Ole Lenku itawezekana. Hii ndio kitu ambayo hatutaki, corruption. Tumesema hatutaki corruption.
Ona kũrĩ ũguo, mũnini wa cibũ Mary Maren nĩaugĩte arĩa mekũrũrũnganĩte ti a kuma gĩcigo gĩake no nĩ aciari a gĩcigo kĩa Isiait, akiuga marĩhi marĩa maretio nĩ magũteithĩrĩria harĩ ũthondeki wa mĩberethi na marĩhi mangĩ.
Hii maji ndio tunauziwa mtungi moja shilingi 20, na ni wakati mbaya wa corona, hatuna pesa na tumepewa maji bure na NGOs, na ndio tunapigania, tunasema tunataka haki yetu. Wanasema afadhali maji mwagike kuliko wazazi wa shule watumie.
Ngĩribotera Mount Kenya TV, njĩtagwo Wangũi wa Wanyoike.